Ni matumaini yangu mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV pamoja na Lindi FM ni mzima kabisa wa afya njema. Siku nyingine tena mimi na wewe tunakutana katika kipindi cha Simulizi za Biblia, kipindi ambacho tunapata wasaa mzuri kabisa katika kusikiliza na kutazama simulizi mbalimbali ambazo zimeandikwa katika kitabu kitakatifu cha Biblia. Karibu basi ili tuweze kusonga wote kwa pamoja hadi pale ambapo nitakuaga siku hii ya leo. Baada ya Joshua kufa, Waisrael walimuuliza Bwana, ni nani ataanza kupigana na Wakanaani kwa ajili yetu? Bwana akawajibu, Yuda ataanza kupigana, nimeweka nchi mikononi mwake. Kabila la Yuda likamwambia kabila la ndugu yao Simeoni, njooni tupigane pamoja, alafu na sisi tutawasaidia. Wakakubaliana, wakaenda pamoja, wakapigana, na Mungu akawapa ushindi mkubwa. Wakawashinda Wakanaani na kuwateka wafalme wao. Lakini si makabila yote yaliyowatimua adui. Makabila mengine yaliruhusu watu wa mataifa waliobaki kuishi kati yao. Hawakutimiza agizo la Mungu, hivyo mataifa yale yakaendelea kuishi karibu nao pamoja na sanamu zao na ibada zao mbaya. Malaika wa Bwana akatokea akasema, niliwatoa Misri na nikawapa nchi hii. Niliwaambia msifanye agano na watu hawa, lakini hamkutii. Kwa sababu hiyo sitawafukuza mataifa haya, bali yatakuwa mtego kwenu. Watu waliposikia hayo wakalia sana, mahali pale pakaitwa Bokimu, yaani mahali pa kulia. Yoshua alipokufa, kizazi chake kilipoondoka, kizazi kipya kilizaliwa ambacho hakikumjua Bwana wala matendo yake makuu. Wakaanza kuabudu miungu ya kipagani, wakaiacha njia ya Bwana. Walianza kuishi kama walivyotaka. Walianza kuoa na kuolewa na watu wa mataifa mengine waliobaki katika nchi, na mbaya zaidi wakaanza kuabudu sanamu zao. Walimwasi Bwana kabisa. Mungu akakasirika kwa sababu alikwisha kuwaonya wasishirikiane na mataifa yale. Kwa hiyo Mungu aliwaacha mikononi mwa adui zao ili waone matokeo ya uasi wao. Wakati huo Mungu akamleta adui mwenye nguvu sana aliyeitwa Kushan Rishathaim, mfalme wa Mesopotamia. Alikuja na majeshi yake akawashinda Waisrael, akawatawala kwa miaka 8. Waisrael waliteswa, wakalazimishwa kufanya kazi ngumu, wakanyanyaswa na walikosa uhuru wao. Baada ya miaka mingi ya mateso, hatimaye watu walikumbuka kuwa walikuwa wamemwacha Mungu. Wakaanza kumlilia Bwana kwa maombi na machozi, wakaomba msamaha na msaada kwake. Mungu kwa huruma yake akasikia kilio chao na akaamua kuwainulia Mwokozi wa kuwaokoa. Huyo Mwokozi alikuwa anaitwa Othnieli. Othnieli alikuwa mwanaume shujaa, mcha Mungu, mwenye hekima na utii. Alikuwa wa kabila la Yuda na alikuwa mpwa wa Caleb, mmoja wa mashujaa waliomtii Mungu kwa moyo wake wote wakati wa Yoshua. Hivyo Othnieli alikuwa katika familia ya imani na ujasiri. Wakati watu wengi walimwacha Mungu na kugeukia sanamu, Othnieli alibaki kuwa mwaminifu. Hakuwa mtu wa kukimbilia umaarufu au kutafuta sifa, bali alikuwa mtulivu, mnyenyekevu, lakini jasiri sana. Mungu alipowaona watu wake wakilia kwa mateso, alimchagua Othnieli kwa sababu moyo wake ulikuwa safi na tayari kutumika. Wakaenda vitani dhidi ya mfalme Kushan Rishathaim. Ilikuwa vita ngumu, lakini kwa msaada wa Mungu Othnieli akamshinda mfalme huyo, akavunja utawala wake. Aliongoza watu kwenda vitani akiwa na ujasiri na imani kuwa Mungu yupo pamoja nao. Hakutumaini nguvu zake mwenyewe, bali alimtegemea Mungu kwa asilimia zote. Baada ya ushindi huo mkubwa, nchi ikawa na amani kwa miaka 40. Baada ya kifo cha shujaa Othnieli, watu wa Israel walianza kuishi bila kumkumbuka Mungu wao. Walitenda maovu, wakaabudu sanamu na wakasahau kabisa sheria alizowapa Bwana. Mungu alihuzunika sana, aliona jinsi watu wake walivyomuasi na akaamua kuwaacha kwa muda ili waweze kujifunza. Ndipo akamruhusu Egloni, mfalme wa Moabu, kuwashambulia. Mfalme huyo mwenye mwili mkubwa na moyo wa kiburi alikusanya jeshi kutoka kwa watu wa Amoni na Waamaleki. Kwa kishindo kikubwa walivamia Israel, wakateka miji yao na wakawafanya watu wa Mungu kuwa watumwa kwao.
Miaka ya kwanza ilikuwa migumu. Kila nyumba ya Muisraeli ililazimika kutoa kodi kwa Eglon, chakula, fedha, hata watoto wengine walipelekwa kama watumishi wake. Waisraeli waliteseka sana, walilazimishwa kufanya kazi ngumu, kuchimba mashimo, kubeba mizigo mizito na kujenga miji ya Moabu. Watoto waliokuwa wanakuwa waliwauliza baba zao, "Je, Mungu yuko wapi? Mbona hatusaidii?" Wazazi hawakuwa na majibu, walilia kimya, machozi yakitiririka usiku. Miaka ikapita, miaka 5, 10 hadi 15, ikafikia miaka 18. Israeli ilikuwa chini ya mateso na matumaini yao yalikuwa yakizama kama jua la jioni. Lakini Mungu hakuwa mbali nao, alikuwa anawasikiliza. Ndipo siku moja watu wake wakainua sauti zao juu. E Bwana, tusamehe, tumekukosea, tuokoe kama ulivyotuokoa kutoka Misri. Mungu aliguswa akawasamehe na akaamua kutuma mkombozi mwingine ambaye alikuwa anaitwa Ehudi, mtu jasiri kutoka kabila la Benjamin. Na hapo simulizi mpya ilianza. Tukutane tena Jumamosi ijayo, msikilizaji na mtazamaji wa Sibuka TV pamoja na Linde FM, ili kuweza kufahamu nini kiliendelea katika kitabu hiki cha Waamuzi. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na YouTube channel ambapo tunapatikana kwa jina la TVSibuka EAGT. Usiache kutoa maoni yako kupitia nambari ya simu 0763 18 95 67. Hadi wakati mwingine, langu jina ni Dorcas Safieli, ubarikiwe.
EAGT.